Mpango yetu kati ya this year next year, we want to connect 700,000 new connections, citizens to electricity under our rural electrification program, kama mpango yetu ya kusambaza stima na kufikisha maendeleo kwa kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Watu ya Uasin Gishu mkae chonjo, mpango yenu inaendelea na wabunge wenu wako hapa watawaeleza. The programs are going on. The projects are going on. Kakamega hivyo hivyo, Trans Nzoia hivyo hivyo, na sisi wote tunatembea tukiwa pamoja. Vile vile mimi najua ya kwamba ile kazi lazima nifanye mwaka huu ni kazi ya barabara, si ndio? Kazi ya barabara ilikwama kidogo, na ilikwama kidogo kwa sababu uchumi ilikuwa imeenda kombo. Nikasema wacha kwanza ninyoroshe hii uchumi, si ndio? Nimesema kwanza wacha ninyoroshe hii mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi ilikuwa imezembea, ilikuwa imeenda kombo. Sasa nimenyorosha uchumi, ile inflation ilikuwa imepanda mpaka 9%, sasa nimeteremsha mpaka 2.7%. Ile mambo ya interest rate ilikuwa imepanda, nimeteremsha chini. Ile mambo ya exchange rate ya dola ilikuwa imefika 160 something, sasa nimeteremsha iko 120 something. Sasa uchumi wa Kenya imekaa sawa, na sasa niko tayari kuja kupanga mambo yenu ya barabara. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo hata nimeruka kwa ndege nikaona hii barabara, nilikuwa nafikiri maneno yake nitanyorosha. Hii barabara ya kutoka hapa Moi's Bridge kwenda mpaka Ziwa. Hey, hiyo barabara iko na shida kubwa sana, si ni kweli? Sinaanza hapa kwa kona. Sasa si mmeniambia leo hiyo barabara nitawatengenezea, na hata ile ingine ya kutoka Matunda hapa, si ndio? Si ndio? Hata ile ingine ya kutoka Matunda, kuna ile inaenda mpaka Kongoni pande hiyo. Mimi na mjumbe ya huko wako hapa, Bwana Mugabe, si namna hiyo? Ndio huyu hapa. Huyu amenieleza hiyo mambo ya hiyo barabara yenu. Ameniambia mpaka iungane na isonge mpaka ifike iungane na ile ya Fafaro ng'ambo ile. Si namna hiyo? Na hii ya kwenda mpaka Brigadier. Ile ingine ya kutoka hapa kwenda Brigadier. Si ndio? Kwenda ng'ambo hiyo. Kwenda Bungoma. Basi hiyo barabara pia iko kwa mpango yangu, nitawajengea. Si ndio? Eh? Alafu barabara ya kutoka maili 9 mpaka Kitale vile vile nimeweka pesa. Mtaona contractor atakuwa hapa hivi karibuni. Hiyo ya kutoka maili 9 ninyoroshe hii barabara imekuwa namna hii. Si ndio? Imeenda lukumba lukumba na imeraruka. Si ndio? Wacha nitakuja nitandike vizuri na nianze kupanga vizuri mambo hiyo. Alafu hiyo barabara ingine ya kutoka hapo Matunda kwenda mpaka Machine, mpaka Ziwa Machine. Hiyo barabara pia nitanyorosha. Na ile ya kutoka Machine mpaka Soi, si hiyo iko contractor, nitaenda tu kuweka majira, si ndio? Na kutoka Fafarol mpaka Cheplela Begumi barabara ile kuna barabara. Haya, nitaangalia hiyo maneno. Alafu lakini msiongeze mingi sana. Sasa nyinyi mnafikiri nitatoa wapi pesa ya kufanya hii yote? Salala. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi. Leo nimefurahi nimefika hapa. Si mnajua mimi nilikuwa mjumbe wa sehemu hii? Eh? Siku ingine mkanipanga. Kwa sababu mlinipanga na mimi nitawapanga. Najua pia iko hospitali, si ndio? Iko hospitali ya Ziwa pale ambaye imejengwa, ilianzwa na Mandago, ikakuja ikaendelewa na huyu Koti Mbili. Sasa mahali imefika inaonekana wamelemewa. Sasa mimi nimesema mimi nitachukua hiyo kazi nimalize, si ndio? So nitaenda nitafutie nyinyi pesa nimalize ile hospitali iko pale Ziwa, kwa sababu wakati nilikuwa mjumbe Ndio tulitenga hiyo area ya kujenga hiyo hospitali, si ndio? Na tukajenga dispensary kidogo. Mimi nashukuru wale waliokuja wakainua. Sasa mimi nitashika hapo nimalizie, si namna hiyo? Na mambo ingine mingi ya hapa dunia hii yote hii wapi? Wacha hawa wabunge watasema, alafu nitawajibu, si ndio? So otherwise mimi nimefurahi sana, na mimi nataka niwaulize kazi ya muhimu ambayo tumesema tutafanya. Si mnajua hapa tulikuwa tumegawana kidogo. Hapa tulikuwa na watu ya Azimio, tulikuwa na watu wa Kenya Kwanza, si ndio? Lakini sasa tumesema tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa, watu wa Kakamega na Uasin Gishu, mnasema tutembee pamoja ama mnasema tutengane? Tutembee pamoja? Tutembee pamoja? Ndio nimesema mimi nitaunganisha Kenya yote bila ya mipaka ya kabila, bila ya mambo ya dini, bila ya mambo ya mirengo, kwa sababu pamoja ndio tunaweza kupeleka Kenya mbele, tukiungana na tukishirikiana. Kwa hivyo mnakubali tuungane, sio? Si mnaona Gavana Barasa yuko hapa? Si mnaona Gavana Koti Moja yuko hapa? Si senata wa ng'ambo ile Bwana Boni Khalwale yuko? Si senata wa ng'ambo hii yuko? Si wabunge wote wako? Si sisi wote ni timu moja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana anasema tuendelee. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zangu watu wa Kenya, maneno ya siasa ya 2027 mambo yake bado. Wangoje, maneno ni mbichi, bado mambo. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwa sababu tumepatiwa kazi na wananchi. Ile kazi ambayo mimi napanga, maneno ya elimu ya watoto wetu, maneno ya kilimo ya wakulima, maneno ya matibabu, kuunganisha stima, kusukuma barabara, na mimi nitakuwa na scorecard yangu 2027. Mimi na challenge wale wengine watafute scorecard yao, wasimangamange hapa, watakuja kukwama. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Sijui kama unafikiri unaweza kuja kuuzia hawa watu wananchi fitina. Ati oh, ilienda ikarudi ikaenda kondo. Wananchi wamechanuka nani? Wanajua what they want. Sijui kama tunaelewana. Mimi niulize nyinyi watu wa hapa Moi's Bridge, mambo ya stima inasonga mbele ama isongi mbele? Mambo ya kilimo inasonga mbele ama isongi mbele? Walimu tumewaajiri, hatujawaajiri? Bei ya mbolea tumepunguza, hatujapunguza? Mambo ya universal health coverage inasonga ama haisongi? Maneno ile tuliweka ya mambo ya housing inasonga ama haisongi? Maneno ya market inasonga ama haisongi? Nyinyi wengine mjipange yenu, mtakuja kusema ni gani ama namna gani? Jameni, tuko pamoja? Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo.